Habari gani mwanafamilia Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mteweru kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa siku ya jana naibu waziri mkuu Doto Biteko aliweza kuzungumzia kuhusiana na chama cha TLS, namna ambavyo kitakuwa kina upata uwazi mkubwa wa uweza kuruhusu wagombea ambao wanahitaji kuweza kufanya mabadiliko kupitia chama cha TLS na wasiwapate viongozi ambao wanahitaji kuweza kuwa mamaarufu ambao wanatafuta umaarufu kupitia chama hicho, ila wanahitaji kuweza kuhakikisha basi wanaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kuweza kupata kile ambacho kitu kinahitajika kuweza kukipata. Sasa hii kauli pia ikawa ni moja kati ya kauli ambazo zilikuwa zimeweza kuteka ukumbi huo na walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao. Sasa hebu msikilize hapa Doto Biteko akiwa anaelezea kuhusiana na hicho ambacho yeye hakiamini katika hilo ambalo limekuwa likiendelea. Sasa natumaini umemsikia vizuri kuhusiana na hicho ambacho alikuwa anakielezea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na watu ambao wanahitaji kuweza kutafuta umaarufu kupitia chama cha TLS. Hasa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini Godbless Lema, yeye ameweza kumjibu naibu waziri mkuu kuhusiana na hicho ambacho alikuwa amekizungumza siku ya jana kule Dodoma. Nikinukuu hapa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X, yeye amesema hivi: haki na ustawi wa jamii vinapiganiwa na jamii iliyo tayari kulipa gharama kubwa. Mawakili wanapaswa kuchagua rais ambaye siye muoga na dhaifu katika kutazama na kuzingatia haki na rasilimali za nchi. Heshima ya mtu mwenye ufahamu na mawazo bora katika utu, haki na upendo. TLS sio big brother. Kwa hiyo ni wazi kuwa hakuna ndani wao wanaosaka umaarufu, bali wanajibu vyema katika maslahi bora ya sheria, haki na masuala muhimu ya nchi. Katika wagombea wote waliojitokeza, wakili Mwabukusi ana sifa za kutosha na anawakera sana nyie watawala kwa sababu ya matendo yenu yaliyojaa kiburi, ufisadi, wizi wa kura, kutorosha kwa uchumi na maisha duni ya jamii. Hao mbele yao ni wanasheria, sio mabalozi wa nyumba kumi kumi. Kwa hiyo sasa na kutangazia kuwa hotuba yako imekosa msingi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameweza kumjibu Godbless Lema mara baada ya kuonekana kwamba kile ambacho kimezungumzwa na naibu waziri mkuu Doto Biteko hajaweza kukielewa. Sasa kuna walimwengu pia kama wametoa maoni yao kwa namna gani ambavyo wameweza kuchangia kile ambacho alikuwa amekizungumza ndugu yetu Godbless Lema. Mtu wa kwanza sema, kwa hiyo mtu akiwa anapambania haki za kisheria na maslahi ya taifa na wananchi anakuwa anatafuta umaarufu au ni huruka yake ya kupambania haki? Mnaleta siasa hata mazingira yasiyokuwa ya siasa. Mi zamani nilijuaga ukiwa kiongozi unakuwa na akili, kumbe nilikuwa najiona mjinga. Mwingine anasema, Bwana Lema, kwani TLS kazi yake ni kupigania rasilimali za nchi? Tusiingize wanaharakati kwenye masuala ya taaluma. Siasa tu ndo haihitaji taaluma, ndo maana mtu kama wewe Godbless Lema upo huko. Mwingine anasema mbona speech nzuri tu ya kistaarabu sana. Mwingine anasema mambo ya mawakili yanakuhusu nini we bro? Hii taaluma sio chama cha siasa. Ifike pointi wanataaluma tuachiwe chama chetu. Mwingine anasema lakini umeongea cha maana sana hapo mwisho kwamba imani yake mawakili watapata raha sana kwa yule watakayemchagua. Tunawahitaji mawakili wa watu wenye akili timamu, watapata raha kumchagua Mwabukusi na ushindi wake utangazwe bila figisu. Mwingine anasema maneno ya kutoa akili mawakili haya, tunajua kabisa kwamba amani bila haki ni attempted bond. Siso tunataka mtu ambaye atakuwa anasimamia haki, sheria na kupinga Kila kinyume chake, awe ameonyesha kwa vitendo kwamba anaweza hayo yote mfumo. Mwabukusi ambaye ni maarufu na anaweza. Mwingine anasema mimi naona Biteko hajakosea, lakini pia najua neno wakili au mwanasheria yoyote akiacha kiburi anatumikia akili yake, basi hawezi kuacha kujichoresha. Mwabukusi ni bora sana kwa muda huu, natamani angeshika kwa 99% ingeeleza ada zetu shuleni hatujaeleza. Mwingine anasema kaka, katika chaguzi zote za nyuma vijana wengi tumekuwa tukishiriki hizi chaguzi Arusha night before the election kuwa tunapati sana na kushindwa kupiga kura siku hiyo inayofuata. Nikiomba blaza hamasisha wadau wote tunakula bata baada ya ushindi wa Mwabukusi. Mwingine anasema atapigwa chini CCM mwenzao Mwabukusi maarufu kutoka enzi za Mkapa. Da, hii inachekesha kweli kweli. Mwingine anasema kwanza ni aibu kwa TLS kuwaalika viongozi wa CCM kwenye uchaguzi wao. Mwingine anasema nani analazimisha? Mimi niko zangu kijijini ndani ndani huku nikiwalazimisha mawakili kiongozi wao awe serious, basi sie tutatoa maoni tu, kura wanapiga mawakili. Hayo ndio maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao. Mwingine anasema watu wanaangalia CV, ukimwacha Mwabukusi au wengine wanalifanyia nini taifa? Mwingine anasema kwa taarifa yako, jambo la Chadema halijawahi kukwama, huwa linakwamishwa ni kwa sababu Chadema imejijengea imani kwa Watanzania. Pengine huko mbeleni wanaweza kuja kugeuza lakini kwa sasa hakuna namna. Chadema ndicho chama kinachoaminika kwa Watanzania, wakija kuziangua tena. Mwingine anasema unawashwa ukiwa wapi? Nina wahuni huku. Mwingine anasema kwamba piga spana kwa machawa analeta siasa hata mahara pasipokuwa na siasa. Mwingine anasema mkuu, mbona hotuba ni nzuri sana, haionyeshi popote hapo, anataka CCM ndio ichaguliwe. Mwingine anasema kumbe hata wewe ni mtu wa ajabu, utakuwa ni kijana ambaye ni hazina kwenye mfumo unaofanywa na mazezeta. Mwingine anasema Lema umezingua hapo bro. Mwingine anasema kwamba Lema sio kweli na huwezi kulazimisha unayemtaka wewe kisa Chadema. Mna maslahi naye sio sawa, cha wachague wanaomtaka na sio mastermind. Mwingine anasema wewe kwa kweli unamuogopa Mwabukusi period. Na kama ni umaarufu umeupata kwa kujitoa muhanga kutetea maslahi mapana ya taifa na raia wake, wala sio vinginevyo. Ila ufisadi wa DP World wala wasingemsikia Mwabukusi. Mwingine anasema Lema anabwata, kwani mnamtaja nani hapo? Anataka umaarufu. Yeye anasema wasichague mtu anayetaka umaarufu, apige kura, wachague mchapakazi na sio mtu maarufu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.